Kati ya maeneo yanayoitesa Simba ni hili eneo la beki wa kati. Simba baada ya kula bata la muda mrefu kwenye combination ya Serge Pascal Wawa na Joash Onyango, sasa hivi hakuna tena pacha iliyotulia na ya uhakika. Kennedy na Mohamed Ouattara failed. Kennedy na Onyango Kennedy na Inonga Inonga na Joashi nayo tia maji tia maji.
Failed. Failed. Leo good performance, kesho poor performance.
Simba kila msimu ina haha. Msimu huu imemwongeza Mohamed Ouattara, naye hadi sasa hivi mechi nyingi amechezea benchi kuliko uwanjani.
Failed.
Kennedy Juma amekuwa beki wakati wa matukio maalum. Mmoja atakayeumia kati ya wale wa kikosi cha kwanza, Kennedy ndiyo huingia. Huyu jamaa hajawahi pambania namba ya kudumu, anachopambania ni kubaki tu Msimbazi.
Naye failed.
DicksonJob ndiyo jina linalotajwa zaidi kwenda kuleta muunganiko mpya Msimbazi, muunganiko ambao utaleta ukuta wa Berlin ndani ya timu. Kumbuka mkataba wa Job na Yanga ndio unaenda ukingoni. Asilimia za kubaki ni chache ukizingatia tayari Mzanzibari Ibrahim Bacca taratibu anaanza kurithishwa mikoba. Kazi yangu leo ni moja tu, nitakwambia je, DicksonJob ndio tiba OG kwa matatizo ya muunganiko wa beki ya kati ya Simba? Kiufundi nitakwambia usajili huo ukitiki ni nini unaweza tarajia. Twende sawa. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Simba ya Zoran Maki, kisha Juma Mgunda na sasa Roberto Robertinho. Beki wake bora zaidi wakati ni Henock Inonga Baka ambaye katika mechi 24 za ligi Simba ilizocheza, Baka amecheza mechi 21, ametumia dakika 1724 na kufunga goli 2. Anayemfuatia ni Joash Onyango aliyetumika kwa dakika 1635 katika mechi 19. Takwimu hizi zinatoa majibu kuwa Onyango na Henock ndio pacha iliyotumika pamoja zaidi msimu huu. Wengine ni Mohamed Ouattara aliyetumika kwa dakika 502 katika mechi 9. Kenneth Juma anafuata baada ya kutumika kwa dakika 478 katika mechi 8. Wa mwisho ni Elasto Edward Nyon aliyetumika kwa dakika 195 katika mechi 7 pekee. Safu ya ulinzi ya Simba imeruhusu mipira 14 kugusa nyavu zao. Eneo la backline la Simba lina matatizo mengi, lakini yote kuanzia kwa mabeki wa kati ambapo mengi ni matokeo ya makosa binafsi.
Je, tatizo la Simba ni nini?
Pale Simba beki wa uhakika anayeonekana ni mmoja tu, Onyango, Ouattara, Kenneth na Elasto wanaonekana bado hawaendani na Inonga.
Henock Inonga.
Kiufupi, Simba inatafuta beki wa kuungana na Inonga wa kuunda pacha bora, pacha nzuri, ukuta wa Berlin, ukuta wa chuma. Simba wanamtaka Job. Je, Yanga watakubali kumwachia? Kati ya mabeki sita wakati waliopo Yanga, yaani Job, Nondo, Ninja, Baka, Bangala na Doumbia, Job ndiye beki aliyetumika zaidi ndani ya ligi kuu. Katika mechi 24, Job amecheza 20, ametumia dakika 1734 na hata kupata goli moja. Anayefuatia ni Yannick Bangala aliyecheza mechi 17, ametumika katika dakika 1381 na kufunga goli 2. Watatu ni Bakari Nondo Mwamnyeto aliyecheza mechi 13 dakika 983 na kufunga goli 2. Wanne ni Ibrahim Bacca aliyecheza mechi 10 dakika 719. Wawili wa mwisho ni Mamadu Doumbia na Abdalla Shaibu Ninja. Takwimu zinaonyesha pacha iliyotumika katika mechi nyingi zaidi msimu huu ni ya DicksonJob na Yannick Bangala. Hii inakuonyesha jinsi Job alivyomuhimili kwa Yanga ya Nabi.
Swali bado liko pale pale, je, Yanga watakubali kumwacha? Jibu ni hili hapa.
Unamkumbuka Papy Kabamba Tshishimbi? Alishindwa kuongeza mkataba kwa sababu ya maslahi. Yanga ikakubali kumwacha. Vivyo hivyo kwa beki Kelvin Yondan, bila kumsahau winga Mrisho Ngassa na hata kiungo Saido Ntibazonkiza. Unamkumbuka Tonombe Mukoko? Licha ya kuwa mchezaji bora wa msimu wa klabu, lakini bado aliachwa msimu uliofuata. Bila shaka Feitoto naye anapatikana katika kundi hilo hilo.
Nataka kusemaje?
Yanga hii ya sasa tena chini ya GSM siyo Yanga ya kushindwa kuziba pengo la yeyote yule.
Kocha Nabi ndio ufunguo wa yote haya.
Nabi ndio huzika kabisa jeuri.
Hivi unakumbuka kama Job alitakiwa kuongeza mkataba wakati wa dirisha dogo la usajili?
Akagoma.
Baada ya kugoma, klabu ikamshusha Mamadou Doumbia. Bado mambo hayajakaa sawa, Nabi akaanza kumpa namba Ibrahim Bacca tena katika mechi ngumu kama ile dhidi ya Monastir. Muda huo huo DicksonJob yuko benchi, haumwi wala hana majeraha.
Umeshaelewa kinachoendelea?
Yanga inajiandaa kuishi bila Job. Job asipoamua kufikia hitimisho, basi ataachwa aende anakotaka kwenda.
Je, Simba wako sahihi kumwona Job kama ndiyo tiba ya tatizo lao?
Simba hawako sahihi, na hii ndiyo dalili ya kwanza ya kukosa scout. Tatizo la Simba sio tu ni beki wa kati ili mradi awe beki. Tatizo la Simba ni beki wa kati mwenye vigezo kutokana na mapengo yaliyopo kiufundi. Usajili wa Simba wa hivi karibuni ulishindwa kung'amua ni nini hasa shida.
Kwa mfano, usajili wa Momo Watara.
Huyu Watara aliyefeli Simba, mpeleke Ihefu atakuwa best defender wa ligi. Mpeleke Yanga atapata namba tena ya kudumu.
Acha nikazie hapa kidogo.
Kiufundi Watara ni beki wa kati upande wa kulia. Pigia mstari neno kulia kwa sababu hapo ndipo kuna changamoto za kiufundi. Watara ukimchezesha kushoto anakosa kujiamini kutokana na matumizi madogo ya mguu wa kushoto, hivyo humlazimisha kufanya turn moja ya kuuseti mpira ukae kulia kwanza kabla ya kuuondoa. Hali hii humfanya kuonekana kuwa mzito na asiyechukua maamuzi ya haraka. Jiulize, kwa nini anachezeshwa kushoto wakati yeye ni beki wa kulia? Kwa sababu Inonga ameshateka fikra za benchi la ufundi kuwa yeye ndiye beki bora, hivyo atakayekuja mara zote atakaa kushoto.
Hii ndiyo advantage anayoipata Inonga.
Huyu Inonga unayemuona akichezeshwa kushoto, naye utamuona kama Watara tu, na ndiyo maana piga ua haiwezi tokea kwa sababu Inonga mwenyewe anajua ubora wake ni kulia na wala sio kushoto. DicksonJob ni beki wa kati upande wa kulia, naye ni kama alivyo Inonga, Watara, Kennedy na Erasto. Hii ni sawa na kusema katika eneo la beki wa kati kushoto, Simba ina Onyango pekee anayemudu kucheza kushoto huku wengine wote ni wa kulia. Hii maana yake usajili wa Job hauwezi kuilipa Simba. Hiyo moja. Pili, Henock Inonga sio beki aliyekamilika. Ukamilifu wa Inonga unatokana na Onyango. Kiufupi, Onyango ana sifa zinazomfanya Inonga aonekane bora.
Kivipi?
Ukiachana na sifa za matumizi ya miguu na kushambulia, mabeki wa kati kiulinzi wapo wa aina mbili. Kwanza kuna yule mzuri wa man to man. Huyu anakaba mtu na anahakikisha anakuwa wa kwanza kuugusa mpira. Huyu hupenda kugongana gongana, lakini pia hutumia nguvu nyingi na faida ya umbo lake. Mchezaji wa hivi ili awe bora anahitaji mwenza ambaye yupo faster kuklia mipira itakayozagaa, na huyu Lakini pili, kuna yule mzuri wa kucheza katika maeneo ya wazi.
ni Joash Onyango.
Huyu huhitaji japo nafasi ya kufanya clearance kwa tackling. Beki wa aina hii ubora wake haupo hewani bali upo ardhini. Beki wa hivi ni mzuri pia wa kufanya build up. Ubora wa beki huyu ni dhidi ya wapinzani wanaopiga pasi za mwisho kutokea katikati, pasi ambazo huruhusu kukimbizana, lakini pia hutoa muda mpira kusafiri kutoka kwa mchezaji mmoja hadi mwingine. Ubovu wa beki huyu ni dhidi ya timu inayocheza pasi fupi fupi hadi kwenye boksi tena kwa uharaka mkubwa. Aina hii ya beki
ni Henock Inonga Baka.
Maana yake Onyango anapokaba, Inonga anasafisha mipira inayozagaa. Kiufupi, chini ya wawili hawa ukuta wa Simba una wachezaji wawili wenye sifa msawazo na zinazotegemeana. Changamoto ni mmoja anapokutana na matukio yanayomtaka beki mwenza. Tazama, matukio yote ya kulaumiwa kwa Onyango siyo yale ya ukabaji bali ni ya uokoaji. Lakini pia matukio yote ya Henock kulaumiwa siyo yale ya uokoaji bali ni ya ukabaji.
Je, Job yupoje?
Job ni kama Inonga tu, ni mobile player. Wote hupendelea kukimbia kimbia. Wote wanapenda kupanda kushambulia. Hawa ni kalba moja. Automatic Simba itakosa wa kusimama mwisho kama anavyofanya Onyango. Lakini pia Job mara zote hulaumiwa kwenye ishu za uokoaji, hasa mipira ya juu. Maana yake Job ni mzuri kwenye mipira ya ardhini kwa kuifanyia timing nzuri, lakini mipira ya juu bado ni challenge. Hii ina maana huyu ni kama Inonga.
Simba itakosa balance, ule ukamilisho wa kimajukumu utakosekana. Kitakachotokea ni aidha ufalme wa Inonga utoweke kisha ufalme wa Jobu usimame, au mateso ya kukosa pacha ya kucheza vizuri kuendelea kuitesa Simba. Naweza hitimisha kwa kusema Simba ina nafasi ya kutafuta beki bora zaidi ya Job ambaye atacheza katikati kushoto. Kuendelea kulimbikiza mabeki wakati kulia ni dalili ya kwanza ya kutojua changamoto halisi. Hii huifanya timu ikose balance na kuongeza idadi ya makosa ambayo hupelekea timu kufungwa. Mimi kwa upande wangu acha nishie hapa. Niambie kwa upande wako unaonaje? Job aende Simba au Simba itafute mrithi bora zaidi ya Job? Subscribe, like na share kama umeupenda uchambuzi huu. Isapoti leo SoccerData ili kesho tukuletee madini zaidi. Nami kazi yangu itakuwa ni kukutag. Hadi wakati mwingine, kwa heri.